Wewe bwana mkubwa unakuja kunigongea. Kwa nini kwanza unapokuja kugonga sehemu ya watu unashindwa kuja kugonga kiustaarabu mwanangu? Eh? Yaani swala lako ndio hilo hilo la jana. Basi wewe muda wote unalalamika tu. Kila muda unalalamika. Jana mkuja kugonga pale kama ndawazimu. Unanigea madawa sijui za mke wangu. Leo tena unakuja kugonga tena haya. Mada hiyo hiyo ya mke wangu. Nini shida sasa? Haya, mke wangu kafanya nini tena?
Bwana nisikilize basi.
Kafanya nini tena jamani?
Hayo maswala kwanza tuweke pembeni sasa hivi. Hapa kuna tatizo.
Tatizo?
Eh, na ndio maana nimekutoa kule uje hapa kwanza tujadiliane vizuri tu.
Tatizo lipi?
Bwana, ishi kubwa ambayo iko hapa.
Mke wangu.
Nisikilize sasa.
Ah, eh.
Mkojani na Samofi wamekamatwa.
Ha?
Yaani mpaka muda huu tunavyozungumza wako kituo cha polisi. Kuna bwana mkubwa mmoja hapa akaleta taarifa kwa wale mabwana, kuna tajiri mmoja alikuwa anatoa swadaka sehemu.
Ah.
Alivyokuwa anatoa swadaka wakati wako kwenye mstari, sasa sijui kuna jamaa gani kaja kuovertake pale, wakaanzisha vurugu, akampiga yule bwana mpaka kazima.
Hmm. Ah.
Kwa hiyo huyo bwana yuko hospitalini, wenyewe wako kituo cha polisi. Kwa hiyo kitu ambacho kimenileta hapa sasa baba, naomba tujadiliane kuhusu kwenda kuwatoa kule.
Mm. Sikia. Wewe waache kwanza. Umeelewa? Waache wale kama wamekamatwa, basi walale leo. Kesho tutaenda kuwafuata. Kwa sababu gani? Wale ni wakubwa ovyo. Umeelewa? Wewe kama mtu umeenda sehemu kwenda kuchukua msaada, utoi shilingi 10 nyekundu, unaenda kupigana kwa nini sasa hapo?
Kitu kingine ambacho inabidi ukitambue kwamba huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na mimi ningewaacha, lakini kitu ambacho kinaingia hofu ndani yangu, wale mabwana wamefunga.
Eh. Lakini Salimu, wewe una uhakika kabisa wale wazee wamefunga wale? Kwa sababu mimi muda mwingine funga yao naiona kabisa kama battery. Ni funga ambayo muda wote ukiangalia ni watu ambao mara gombana, mara sijui nini, mara wanasengenya sengenyana, mara wanafiki. Una hakika kweli wamefunga wale?
Bwana, ndugu yangu, usiwachumie watu dhambi bwana. Hayo maswala sisi hayatuhusu, maswala ya funga yao ni funga yao, lakini kwa imani yetu tunajua kuwa wamefunga. Basi wenyewe kama wamefunga wajafunga, najua wenyewe. Tukafanya hilo jambo.
Basi poa, twende.
Shemeji zangu, kiukweli kabisa kilichotokea kumbe ndo vile vile kama taarifa mlivyoletewa. Ukweli kabisa Mkojani na mwenzake Samofi kumbe walimtandika kweli kweli huyo bwana mkubwa. Imefikia kipindi yule bwana Mkojani amemng'ata meno hapa. Eti wakati huo anaenda kuwahi sukari na mchele, yeye akasema, "Oh, kwani ulinipinga, kwani ulinipinga?" Akamng'ata meno kama vampire. Ushaelewa? Mshipa mmoja wa shingo umekatika nge. Tuachane na huko. Lakini nilichokiona pale maabusu, huyo Samofi na Mkojani nilivyowaona, haki ya Mungu mimi mpaka roho yangu imenishikia huruma. Eti imenishikia huruma. Imejisikia huruma. Umeelewa? Huyo anapokuambia Mkojani kavimba, umeelewa eh? Kapigwa na afande mmoja kwa sehemu moja wanapeta gereji. Amepigwa kweli kweli, umeelewa? Amevimba. Yaani imefika kipindi lijicho hili, eh? Ilikuwa kama lile oni la kuuzia urembo ile pomo pomo limevimba hili hapa.
Jamani mme wangu.
Lakini yule bwana alikuwa na kitambi yule Mkojani. Kapigwa fimbo na afande mmoja hivi handsome boy, lakini anapiga yule baba. Kampiga mifimbo ya tumbo mpaka tumbo limekuwa na six pack.
Jamani mme wangu.
Sio jamani. Nilivyomfuata Samofi kumwangalia kwa mbali kisha hivi kwenye kitobo cha dirisha lao hivi. Pale eti maskani pale nini? Kwa pale kituoni pale. Naangalia hivi. Kapigwa ngumi hapa inavyokuambia ya mbavu. Ha! Kavimba dodoki. Samofi anaboke la dodoki hapa anapokuambia. Nasema jamani Samofi wewe. Oh mama wangu mimi nitakuja kufa humu. Chumvi nyingi nisaidie, nikamwambia kusaidie nani wewe? Dakika sifuri akaanza kusema oh mimi nina pressure ya kupanda na kushuka. Naomba basi mnipeleke huku pembeni Mkojani sasa huyo.
Hem, tulia basi.
Akapelekwa pale reception mapokezi.
Hem, subiri basi. Hem, tulia basi kwanza. Unajua unazungumza hapa, angalia na watu ambao unazungumza nao.
Kwa nini?
Hapa kuna watoto wa kike, unaona wanavyolia hivi. Umeelewa? Sasa unazungumza unaweka chumvi kama lilivyo jina lako hili.
Wewe subiri basi.
Jamani, hem tulia basi. Tulia basi.
Jamani. Mbona kama tuko tena polisi jamani.
Tulia sasa. Sasa unavyozungumza hivyo unawatia pressure wenzio hapa.
Sasa mimi naondoka basi, wewe ongea wewe Naweza nikasusa tu mimi.
Subiri basi, hem tulia kwanza. Jamani, tulieni basi.
Usinione hivi mwenzako nishasusa vitu vingi, mimi nishasusa vitu vingi. Mke wangu muda mwingine mwenyewe akininunia namsusia vile vile.
Basi haya, tulia sasa kwanza.
Amalizie.
Mashemeji zangu kwanza poleni sana.
Tushapoa shemeji. Mashemeji poleni sana jamani. Ehe.
Tusiharibiane funga bwana.
Jamani. Nani asiyefunga hapa?
Mimi nadhani jambo ambalo linaendelea hapa sio jambo labda pengine la furaha, ni jambo ambalo ni la huzuni kwa upande wetu wote. Lakini jambo ambalo limezungumziwa pale kituo cha polisi Ni kwamba wale mabwana ili wawe huru ni yule mgonjwa kule hospitalini kuzinduka.
Na sijui katazinduka. Yaani ninavyoona kwa sababu asui namalizie Mkojani imesemekana kamng'ata meno ya shingo.
Chumvi.
Hapa kakata msuli, anapona vipi huyo mtu? Wale watu wa kupotea jela tu wale. Mimi nawaona kabisa, naona mbali, yaani naona mbali hapa jela hii hapa hii.
Wewe mbona kama una visanaa wale mabwana?
Umenielewa? Ah, mimi sitazungumza kwa nini ugombanie mchele na sukari wa msaada bwana mtu mzima? Kwani tuongee ukweli tu. Sasa nitulie kitu gani?
Tulia bwana.
Mimi
Tulia bwana, unavyokuwa unazungumza vitu, zungumza kama mtu mzima, unakuwa kama mtoto mdogo bwana.
basi sasa mimi naondoka. Ah, kaa wewe na wanawake wenzio, eti wanawake wenzio.
Tulia kwa
Na wanawake uzungumze nao.
wanakuheshimu ujue.
Sawa, acha mimi niondoke. Mimi naweza kususa mwenzio.
Tulia basi, tulia.
Niulize mimi kususa naweza. Na wakirudi wakanyeni wame zenu. Wanatusumbua sisi.
Jamani, kwa hiyo ishu kubwa ambayo ipo ni hiyo. Mimi nadhani msiendelee kulia tu, zaidi kuwa tumuombe Mwenyezi Mungu yule bwana mkubwa azinduke kule hospitalini.
Nashukuru mmefika hapa na hali ya kakaangu kama mnavyoiona. Hapa alipo kakaangu hali haongei, yani hapa papo tafarani aisee.
Sawa sawa. Na kwanza samahani sana, maana nadhani toka jana ulivyokuja pale kuleta taarifa, naona mpaka sasa hivi unaruhusiwa pia, mgonjwa karuhusiwa kaja nyumbani kidogo, atakuwa amepata afadhali. Lakini kitu kingine tuwaombee pia msamaha wale ndugu zetu walichokifanya. Unajua kila mtu ana mapungufu yake. Kwa hiyo sisi ambacho tulikuwa tunakiomba, ujue bwana kule sio kuzuri bwana.
Ni wanawake wenyewe mpaka nyimbo zinasemaga kama jela pazuri mpeleke mwanao, sio pazuri kiukweli. Alafu samahani nikuulize kidogo. Naomba nimuulize kidogo samahani. Wewe na huyu mkubwa nani?
Huyu ni mkubwa kisha nafuata mimi.
Jua kali. Umeelewa? Kwa sababu gani napokuambia jua kali? Yaani ukiangalia sura yako na sura ya mgonjwa, kiukweli sura yako inakaa imeenda age, inakaa kama mtu mzima.
Samahani.
Yaani wewe kiufupi sura yako imekomaa kwa tofauti na huyu.
Kiongozi, tuheshimiane. Na tupo kwa ajili ya swala la mgonjwa na hao ndugu zenu. Kama mmelifuata la ukubwa, tuishi kwenye ukubwa. Kama la mgonjwa na wale walikopo jela, basi tulimalize sasa hivi.
Samani ndugu, samani kaka, ila alijatuleta hapa.
Sasa
Hem, tulia basi kwanza.
sasa.
Kwa hiyo kitu ambacho mimi nilikuwa naomba, kama kuna uwezekano, sisi tunaomba tutoe kiasi kidogo cha fedha ili jambo liweze kwenda sawa.
Yani maana yetu kubwa ni kwamba lengo na madhumuni kilichotuleta hapa, wale walipokuwa kule sio pazuri. Kule kuna mambo mengi sana yanaendeleaga kule. Kuna wakati mwingine ukilala kifudifudi kule, shida yake sio ndogo. Umeelewa vizuri? Alafu kizingatia wale wanafunga, alafu ni watu wazima. Kama wewe na huyu ndo mkubwa. Wale ni wakubwa zaidi yako. Nisikize kwanza mheshimiwa, nakuomba tu kitu kimoja. Ninachokiomba mimi hapa, utusaidie. Sisi tuwapeni pesa kidogo, tuwatafutie, sio kama tuwape tunayo, tuwatafutie pesa kidogo ili uweze kumuuguza kaka yako, alafu wale mabwana wakubwa watoke. Wakipindika wakishatoka wale wataendelea kumhangaikia zaidi huyu mpaka hali yake itapokaa sawa. Unasemaje bwana mkubwa?
Mimi nadhani tunazunguka sana. Sawa? Isitoshe wale ndugu zako wale wana makosa, hawana hata aibu, hawana hata kumswali Mtume. Yaani mwezi wa Ramadhani wanagombania chakula kweli, wanampiga kaka yangu. Haya saizi anafuturu nini maskini ya Mungu? Ameshindwa kufunga kwa sababu yao. Ni dhambi, si sawa. Hata nyie pia hamko sawa, kwa sababu hamwezekani mkatoka huko mkaja hapa mnashindwa kulizungumzia swala la kaka yangu na swala la ndugu zenu, mnakuja kuongea masuala ya fedha. She, fedha ni nini fedha? Au mnahisi labda sisi hatuna fedha? Tunaangalia utu. Utu ni muhimu. Jitahidini kaka yangu aweze kupona kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, hata wale pia wataweza wakatoka.
Basi sawa shehe, tumekuelewa.
Ni sawa eh?
Sawa sawa.
Basi Mungu afanye wepesi.
Sasa afande, samahani kwanza kidogo mheshimiwa. Tumeona si vyema kuzungumzia pale, lakini kiukubwa kabisa mpaka tumekuja kuzungumza nawe hapa, tunataka wewe utusaidie. Na tunaamini kabisa wewe una uwezo mkubwa wa kutusaidia sisi vijana wenzio. Umeelewa vizuri? Hilo ni vazi tu kama vazi mengine, lakini ni kijana kama sisi.
Unaelewa? Na tunapokuwa tumepata shida, wewe ndio mtu wa kutusaidia vijana wenzako sisi. Wale wenzetu waliokaa mule ndani, kiukweli mpaka sasa hivi wameshakaa sana mpaka tunawaonea huruma. Na sisi tunapotoka hapa tulipo tumetoka kwenda kumwangalia mgonjwa. Lakini maendeleo ya mgonjwa ni mazuri. Kashatoka hospitali kaja nyumbani kwao.
Nalitambua hilo kwamba karuhusiwa na yuko nyumbani.
Kwa hiyo basi mwanzoni alikuwa hanywi uji. Kolomeo sisi kwa lina bana sema baba mimi kama nakula mafundo ya miwa na nini. Tukaambia wewe hapana. Tukampa uji lakini cha ajabu kanywa mabakuli 5 peke yake.
Msubiri basi. Afande, mimi nadhani tunaomba tu tusaidie bana, kwa sababu kule ndani sio kuzuri. Ndugu zetu tu wameshapauka, yani kwa hali walionayo mpaka sasa hivi sio nzuri. Kwa hiyo tunaomba utusaidie kwa sababu jambo ambalo lilikuwa la msingi na makubaliano ni kuwa kwamba mgonjwa kidogo apate uafadhali. Kwa hiyo sasa hivi kidogo ana uafadhali pale nyumbani tulivyomuona. Kwa hiyo jambo liko mkononi kwako.
Faili ya ndugu zenu mimi ninayo. Kwa hiyo nadhani ni watoe hofu ya kwamba ndugu zenu muda si mrefu atakuwa huru, kwa sababu taarifa ya mgonjwa kwamba kasharuhusiwa na ana nafuu ninayo. Kwa hiyo niwatoe hofu ya kwamba ndugu zenu watakuwa huru kuanzia muda wowote. Hivyo nipeni muda nishughulikie hili swala. And then tukutana muda mwingine nitawapeni majibu. Sawa?
Sawa, tunashukuru sana bwana afande.
Okay, sawa, hamna shida, hamna shida, usijali.
Sasa kiongozi, haina shida, haina shida.
Okay, msijali, msijali.
Nani basi huko?
Subiri basi mtu kakomaa jamani, kwa mwana jamani.
Nini?
Bwana kaka, wale jamaa walivyokuja pale walikuwa wanazungumzia swala la hela.
Ndivyo.
Je, unalionaje hili swala la hela? Tulifanyaje fanyaje hapa kama vitu tupate hata hela, sisi tuwasamee.
Sasa kama wao ushazungumzia swala la hela, hapo hakuna kuacha hela. Kwa sababu wale mabwana wale nikiangalia wapigania sana ndugu zao tuache.
Kabisa.
Sasa hapa cha msingi cha kufanya ili sikukuu hii tuishi vizuri sasa, yatakiwa wale tuwachajie hata milioni 1.
Wewe nao na michongo.
Ili tuishi vizuri.
Imeisha.
Hiyo tuishi kibosi kimarekani.
Yaani hiyo kaka imeisha. Naamini mpaka hiyo siku ya sikukuu wewe upo safi.
Watu twalabiliani hapa, twajimwaya mwaya.
Twaenda kula ngamia. Ngamia kaka bwana.
Haya, basi hamna tabu.
Ngoja tuwapigie simu.
Haya, namba zao nazo.
Ha, naanzaje kuacha namba zao? Kule kule kituoni tumebadilishana namba ili tuweze kulimaliza.
Haya, wapigie basi.
Jamani mashemeji zangu, kuna jambo hapo la umuhimu sana. Familia ya yule bwana ambaye alipigwa akazimishwa, wanasema ili wamezenu waweze kutoka kule ndani inabidi ilipwe faini milioni 1. Kwa hiyo inabidi ilipwe faini milioni 1 ili wamezenu waweze kuachiwa.
Yaani ngoja niwaambie kitu kimoja. Yaani hapa kulia hapasaidii chochote. Umeelewa? Wale wako ndani sio kama labda wamekufa. Mnapolialia mtamchulia yule mgonjwa afe. Atakapokufa mgonjwa wale hata ukipeleka milioni 1 hawang'oki. Cha muhimu ni kwamba kujua milioni 1 tunaipata wapi. Mimi na bwana mkubwa tunalalatika tu. Tunazurura ninavyokuambia kama kuku, miguu mpaka inaweka magaga. Tunahangaikia kwa tumeenda polisi, tumerudi, tumeenda polisi, tumerudi na nini na vitu kama hivyo. Umeelewa? Wakati huo mtambue kabisa kwamba Mkojani kule ndo yeye analia kama mtoto mdogo, analia, anamwambia tulia basi. Oh, mke wangu unilindie bwana chumvi nyingi. Mke wangu mzingatie jamani. Mama mwenye nyumba wako yule, anambia sawa. Kwa hiyo kule anavyoumia na wewe kukiona unalia unazidi kumuongeza matatizo.
Basi mimi labda nataka niulize kitu kimoja. Shemeji, hapo una balance ya shilingi ngapi ndani?
Mimi na 30,000 tu.
Shemeji,
Mimi na 36.
Sasa nyinyi jamani, ngoja kwanza. Nyinyi ndio wamezenu wamekamatwa. Katika milioni 1 wao anataja na 30 tu ndani. Huyu mwingine wewe na 36 inasaidia nini hiyo? Katika milioni 1 inasaidia nini?
sasa mbona kama unafoka wakati tunashauriana hapa, hiyo milioni 1 inapatikana vipi?
Tunabidi tuelekezane bwana.
Sasa kuelekezana mpaka ufoke hivyo huwezi kuelekeza. Hawa ni wanawake, huwezi kuelekeza taratibu.
Wewe bwana.
Hem, nyamaza bwana shemeji.
Na mimi mwenyewe kulia naweza vile vile, ushaelewa? Naweza nikalia hapa, naweza nikabwama. Nilie.
Bwana, hem toa mawazo bwana, tunapata vipi hiyo milioni 1?
Hebu nisikize nikwambie kitu kimoja. Hapa hakuna cha kulia. Wandengereko anasema mundu kinkombola sake. Mtu kinamkomboa cha kwake. Aliyekamatwa kule ni baba mwenye nyumba. Na kama baba mwenye nyumba, kwa nini nyumba hii isiwekwe bondi?
Hapana.
Alafu wakatoka kwanza, wakishatoka atajua mwenyewe kama kuuza pele Kuuza kambale au kuuza ngocho ili aweze kurudisha hela ya tuliyokopa.
Bwana shemeji, usifanye hivyo shemeji.
Sasa shemeji, tufanye hivyo vyote, tufanye nini sisi? Mimi mwenyewe pangu pakavu, sina shilingi 10 nyekundu. Yaani ninapokuambia mimi na wewe, wewe una 30,000, mimi buku sina.
Sasa bwana, mimi kuna wazo nimelipata.